Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mwendelezo. Huu ni mwendelezo wa show za huko mikoa tofauti tofauti. Kwa mfano, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba last time Wasafi Festival bwana imekuwa ikiendelea kufanya vizuri katika mikoa mbalimbali. Imefanyika Mtwara na mikoa mingine kibao. Nadhani utakuwa unakumbuka hiyo situation, na kiukweli mambo yalikuwa ni mazuri, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Bwana vijana walikuwa wanafanya mazito huko Mtwara. Sasa baada ya show ya Mtwara bwana, ni kwamba this time around ilikuwa ni zamu ya Muleba. Umeona eh? Ilikuwa ni zamu ya Muleba na kiukweli ni kwamba kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao wana ratiba ngumu sana. Yaani of course unajua kabisa kwamba of course anatengeneza pesa, anatengeneza jina na status, lakini pia vile vile kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kabisa kwamba kijana kweli anajituma kupitiliza, yani anajituma to the maximum na anafanya kazi kubwa sana. Umeona, nitakuelezea vizuri, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ni kwamba huko Muleba bwana, ni kwamba kulikuwa kuna list ya wasanii wengi sana kama ilivyokuwa ada WCB bwana au Wasafi kwa ujumla, katika tamasha hili la Wasafi Festival huwaga wanatembea na wasanii wengi sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wanatembea na wasanii ambao wanakubalika katika hiyo mikoa ambayo wanakwenda, na ndio maana huwaga wanabadilisha listi ya wasanii kulingana na mikoa ambayo wanaenda. Sasa kwa huko Muleba ni kwamba listi ilikuwa ni kwamba ameenda G Nako, umeona eh? Kuna list hapa ya wasanii wanaoenda kuperform Muleba, na kama unavyofahamu kwamba show za Wasafi Festival huwaga zinakuwaga mbili. Kuna kuwaga na siku ya kwanza ambayo ni VIP, alafu next day ndo wanafanyaga show ile ya watu wote. Umeona, na viingilio vinakuwaga tofauti. VIP inakuwaga 30,000, alafu ile ya watu wote kwenye uwanja inakuwa ni 10,000. Kwa hiyo huko bwana ni kwamba atakuwa katika listi ya wasanii ambao wanaenda kufanya show Muleba, yupo G Nako ambao mpaka sasa hivi tayari washafika kule na leo jioni ndo anaanza kuperform. Yuko G Nako Barobaro, huyu ni msanii wa Singeli, yuko MCzo, alafu yupo pia Mr Blue Baisa, huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao almost kila mkoa anakuwepo kutokana na kwamba watu wanamkubali to the maximum. Akipandaga stage ni vibe linakuwaga ni la kutoka nchi nyingine kabisa. Yuko D Voice, yupo Lord Eyes, yupo pia Sholo Mwamba, msanii mwingine huyo wa Singeli, yupo Barnaba, alafu yupo Lavalava, yupo Zuchu, yupo Young Lunya, bila kumsahau Jay Melody, Shilole, Chege, Madee na wasanii wengine kibao. So hivyo ndivyo hali itakavyokuwa kwa upande wa Muleba au vipi bwana? Sasa kwa mujibu wa show jinsi zilivyo, kama nilivyokuelezea kwamba show huwaga zinakuwaga mbili, yani kwanza unafanya inakuwaga show ya VIP alafu the next day ndio inakuja show ile ya watu wote. Sasa kwa siku ya jana, jana ndio ilikuwa inatakiwa, jana ndio imefanyika show ya VIP jana jioni, yani majira ya usiku huko Muleba bwana, ndipo show ya VIP ilikuwa inafanyika. Sasa ikabidi Diamond alikuwa na show mbili tofauti, yani ukijumlisha na ile ya VIP zikawa ni tatu. Yani alikuwa na show tatu ndani ya siku mbili. Umeona? Show tatu ndani ya siku mbili. Ina maana kwamba siku ya jana alitakiwa afanye show Muleba VIP, asubuhi alikuwa na show Dar es Salaam, alafu jioni ya leo tena ndo atakiwa kamalizie tena show Muleba kule kwa ajili ya watu wote sasa. Umeona eh? Kwa hiyo ratiba yake kiukweli ilikuwa very hectic, na yeye mwenyewe pia ikabidi aposti awaonyeshe Watanzania kwamba jinsi gani ambavyo yeye anavyojitahidi kuwepo katika sehemu zote, afanye vitu vyote kwa wakati mmoja. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond bwana imebidi afanye hivyo, na hii sio kwamba imetokea tu Muleba, hata mwaka jana pia ilikuwaga hivi hivi. Nadhani kama sio mwaka jana, mwaka juzi walivyoendaga kufanya show kule Mtwara, umeme ukazingua ukazimika usiku, ni kwamba Diamond pia ilibidi ajitahidi kufanya show hivyo hivyo, kwa sababu umeme ulivyozima ikabidi wagailishe ile show afanye siku inayofuata. Sasa kufanya show siku inayofuata kwa Diamond ilimbidi alikuwa na show nyingine tena asubuhi Zanzibar. Umeona? Kwa hiyo Diamond ile show ilivyoshindikana asubuhi ikabidi achukue ndege aende Zanzibar, alafu mchana arudi tena Mtwara kwenda kurudia show. Umeona eh? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Diamond sasa hivi naona kama vile amejitahidi awe anavifanya hivyo hivyo. Yaani ni tofauti kabisa na wasanii wengine wa Marekani, huwaga wasanii wa Marekani ni rahisi sana kucancel show. Rahisi mno kucancel show. Lakini kwa upande wa Diamond yeye hacancel kitu. Anajitahidi kufanya hivyo hivyo ili mradi tu afikishe akamilishe dhamira yake. Kwa hiyo Muleba pia imejirudia hiyo. Alikuwa na show Hello Jua asubuhi ya leo Dar es Salaam, na jana alikuwepo Muleba amefanya show VIP jana Muleba huko usiku, ikabidi achukue ndege Asubuhi ametimba Hello Jua, alafu amerudi tena Muleba kwa ajili ya show ya leo jioni. Umeelewa balaa hilo? Na yeye mwenyewe ikabidi ya posti aonyeshe wadau wake, mashabiki waone jinsi ratiba yake ilivyokuwa. Ratiba ya Diamond ilikuwa ni kwamba alikuwa Muleba jana usiku, akaandika kwamba nao Muleba nao, then alfajiri naenda kufanya show Hello Jua Wavuvi Camp Dar es Salaam, kisha narudi tena Muleba kwa ajili ya show ya Wasafi Festival Zimbihile Stadium kesho. Ameandika hivyo Diamond. Umeona bwana. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kusema ule ukweli kimewagusa watu wengi sana kuona kwamba kijana anajituma kiasi hiki, na mtu ambaye tayari ameshajipata, ana pesa, ana umaarufu, ana watoto, ana status, unaelewa, ana almost kila kitu ambacho ni ndoto ya kila kijana ambaye amezaliwa hapa Tanzania. Diamond tayari amesha accomplish hivyo vitu vyote, lakini still bado anajituma kiasi hiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kama vile ni inspiration kwa vijana. Usibweteke kwa vile labda umepata 20,000, 30,000, usibweteke, endelea kupambana. Au hivi bwana, uwe umejipata uwe hujajipata, piga kazi Mnyamwezi. So hicho ndo kitu ambacho Diamond hapa nadhani ni message ambayo alikuwa anawapa vijana wenzie, wakina sisi, kwa namna moja au nyingine. Na hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Umeona? Anakuambia kwamba hakuna muda wa kulala. Kwa mtu anasema bwana Diamond anatumia nini huyu? Usikute yeye ndio rais wa mwaka 2060. Kuna watu wameandika hivyo kwamba Diamond aje kuwa rais mwaka 2060 huko. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli bwana Simba kweli ni mtu kazi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna sababu kwamba bwana bosi unasema kwamba kweli kupumzika ni mbinguni. Kwa mtu anasema kwamba bwana Diamond aisee kiukweli anajituma. Mimi ni nani jamani nalala mpaka saa 4. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Diamond anajituma, lakini kuna watu wanawahi kulala wanachelewa kuamka na unakuta bado hawajajipata kama the way ambavyo Mondi alivyojipata. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli kwa hiki kitu ambacho anachokifanya huyu kijana ni inspiration kubwa kwa vijana wengine. Kwa mtu anasema bwana with 4 kids no way, no way one can sleep. Kuna mtu ameandika hivyo, ukiwa na watoto wanne bwana huwezi ukalala, lazima ujitume watoto wale. Kwa mtu ameandika hivyo. Sidhani kwamba eti Diamond kwa vile ana watoto wanne ndo maana anajituma hivyo. Sidhani, kwa sababu watoto wenyewe hawa mama zao wako vizuri vile vile. Unaelewa? Hajazaa na mama ambao labda wanamtegemea sana. Hao watoto hata kama Diamond akiwa hana hata 50, hao watoto wanaishi vizuri tu. Lakini tu ni kwamba nadhani ni passion tu ambayo yuko nayo. Ndo maana anajituma kiasi hiki. Ukiwa kama mdau, wewe unahisi kwa nini Diamond anajituma kiasi hiki? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile, kama ilivyo ada, nataka nikukumbushe tu, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Na jinsi ya kuwa karibu nasi ni kwamba hakikisha umesubscribe. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.